Mae ntilie unijazie. Leo mimi nasogea mpaka kwa mgahawa mzuri kabisa wa mama wawili, unapatikana Makole, Dodoma. Tukapate huduma zake, atuambie yeye bana ana kitu gani. Na hii ni kutoka kwa Matei Real Estate ambayo wao wamekwambia wanakupa ofa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo 100 ndani ya jiji la Dodoma. Tufike hapo, mimi nitajipatia msosi kidogo alafu aniambia na vitu gani. Mama, shikamoo.
Marahaba za saizi.
Salama, wazima hapa?
Wazima.
Nikihitaji chakula hapa aisee, natakiwa nije na kiasi gani cha haraka haraka?
2500.
Unaitwa nani kwanza, watamani wakujue?
Naitwa Egla Enoki Chihimba.
Sasa mama, nimesikia jina la mama wawili, umaarufu wa hili jina limetoka wapi?
Kipindi cha nyuma nilikuwa nauza uji. Kipindi cha nyuma nilikuwa nauza uji stendi ya mkoa. Kwa hiyo
Stendi ya mkoa. Hebu ngoja kwanza nikufuate huku uniambie vizuri huko kwenye stendi ya mkoa. Kwa nini ulitoka stendi ya mkoa kuuza uji mpaka ukaamua kufanya biashara ya chakula?
niliamua kubadilisha biashara, niona inalipa.
Sawa, watu tayari walikuwa shakuzoea bana, sisi bana mama uji anatuletea stendi ya mkoa kule, lakini ghafla wale wateja ukawapoteza kutoka kwenye uji, wakaona umebadilika umekuja kwenye chakula. Ilipitia kipindi gani kigumu pale katikati kwa wateja wako ambao walikuwa shakuamini bana swala la uji nalipata kwa mama wawili, lakini amehamia kwenye chakula?
Kwa kweli waliteseka. Ikafikia kipindi wakazoea, wakarudi kwenye chakula na wale wale wakawa wananifuata.
Ni ushawishi wa kiasi gani uliutumia kuweza kuwabadilisha akili yao kutoka kudili tu na uji mpaka akaja kumzoea sasa mama wawili bana sisi anatupa chakula?
Nilianza kuwatembezea kule waliko chakula. Nilianza kuwapelekea maharage na chapati na supu kule juu CBE. Nikaa napika nauza kingine nyumbani, baadaye ndo nikafungua ofisi, wakawa wananifuata.
Yes, utofauti ulioko kutoka kwa mama wawili kama nilivyoona anasifika maeneo haya hapa na watoa huduma wengine wa chakula, ni upi utofauti? Natamani ufahamu.
Utofauti wangu, chakula ni kizuri, ladha huwa haibadiliki, ladha ni ile ile. Niwepo nisiwepo, chakula ni kile kile.
Vipi kwa ambaye anakuwa nyumbani ama yuko kazini na hana muda wa kufika hapa kwenye eneo lako la kutoa huduma ya chakula, unampa huduma vipi huyo? Au yeye ndo tutakuwa tumeachana naye?
Hatuachani naye. Ina maana anaweza akaagiza yeye mtu akamfuatia au akatupigia simu sisi tukampelekea.
Yes, katika safari ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna changamoto ambazo tunakutana nazo hapa katikati. Wewe kwa upande wako ulikutana na changamoto zipi ambazo ukasema sasa natamani hata kuacha, lakini bado ukanyanyuka ukaendelea
Kuacha yani?
kuacha biashara ya chakula?
Hamna, biashara kawaida, siku nyingine inapanda, siku nyingine inashuka, kwa hiyo inabidi ujue biashara kuna kupanda na kushuka.
Wakati nafika niliambiwa mama wawili anapatikana Makole, nikaenda sehemu moja hivi nikamwambia sio huko, saizi kahamia sehemu fulani. Nipe utofauti wa kule ulipotoka na hapa, ni aidha ni ukubwa wa eneo au la?
Ni ukubwa wa eneo.
Ndio kilichokutoa kule kuja hapa.
Hapa papana.
Yes,
Wateja wenyewe wamepapenda.
kuna kina mama wengi lakini pia kina dada wengi wanatamani kufika hapa ulipo, lakini changamoto inakuwa ni mawazo yao kuweka katika utendaji. Wewe kwa kweli unawashauri nini?
Wasikate tamaa.
Wasikate tamaa, lakini pia support kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki wewe ulipata?
Ndio nilipata
Sawa, kwa mtu anayetaka kuagiza chakula kutoka kwa mama wawili, anakupata kwa namba zipi?
namba 0652 198 400.
Sawa, yote kwa yote ni kutoka kwa mama wawili kwa huduma bora ya chakula kitamu na kizuri. Sasa bwana, hii ofa ya matangazo imetoka kwa Matei Real Estate. Kwa kweli ulivyosikia kwamba kuna ofa kutoka kwa Matei Real Estate, kitu gani kilikuijia akilini, lakini pia neno lolote kwa shukrani kwa Matei Real Estate,
Nimewashukuru, nitamani niwaambie na mimi nataka, ila kuna mtu kanifuata akasema ngoja niwaite wakufanyie matangazo.
lolote la kuambia Matei Real Estate?
Nashukuru, waendelee kuwa na moyo huo huo.
Asante sana kutoka kwa mama wawili. Sisi tuko hapa tumepata chakula kizuri. Hayo pia unatamani kuenjoy, sogea maeneo ya Makole uweze kupata chakula chako kizuri na kitamu kweli kweli.